So kama mtu wa mlima hii nini unaichukaje? Hii itwa ya president.
Hiyo tour. Ni poa, wacha country ni big, so wacha aende mahali anataka kuenda.
Mm. Yeah.
So mi siwezi sema ati hayuko welcome kwenda mlima, si hold anything ya mlima.
Mm.
Juu hata watu wenye wako hiyo pande wenye wanajiita watu wa mlima pia wako na mangori zao mingi sana.
Yes. Yes, yes. Yeah, yeah, yeah.
But pia watu wanatembea nao.
Mm.
Sijui kama uliona Karen vitu walikuwa wanasema.
Yeah.
So
Sina chiketa wewe na hii anamjakaa vizuri. Ni vidole ziko.
alituambianisha.
Mm.
So alituambia tukae fiti, so I don't know.
Sijui anataka kufanyaje.
Yeah.
Walisha fanya hivyo venye walifanya mlima.
Mm. Yeah.
But pia huko bado tumeenda kufanywa ma handouts.
Mm.
Watu wa kule do.
Mm. Mm.
Kama mko huko nyi kuleni pesa.
'Cause ile ni bamba vile umebonga juu ya handouts nimecheki. Kuna hii video nimecheki leo nini ilikuwa ni msoa boda. So msoa boda anapatia na story vile waliambiwa hapa watapata giridhano. Alafu akakwenda hivyo. Hapa sikuwa nimefanya ile trick yangu ya kuingiza sound hapo.
Na ile ukarabati, yeah. Yeah.
But acha tusikize huyu buda.
Okay. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo John Gathu, chairman wa bodaboda. Nĩ ithuĩ tuoka haha kwaria tũhana ta andũ a bodaboda tũrũgamĩrĩire kaunti ĩno ya Nyandarua. Tũkĩte wabici ĩno ya mũheshimiwa nĩ tondũ wa president nĩ tũĩ nĩ agoka rũciũ. Tũkĩte kũria kĩũria tondũ nĩ tũraigua kũrĩa kũngĩ president acera andũ a nduthi nĩ maraheo 5,000 rĩ, nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Na tondũ nĩ tũĩ mbia citũ itineagwo gavana, ineagwo MP rĩ, twĩna ma MP merĩ tũrenda matũnengere mbia ci tondũ nĩ anengere. Wabici ĩno ya mheshimiwa rĩ, ithuĩ andũ a nduthi ndigwĩciria gwĩ kĩndũ tũngĩrahĩra. He kĩndũ tũngĩrahĩra? Rĩu nĩ tũrenda mheshimiwa oke nĩgetha ũmũthĩ ũyũ nĩgetha twaranĩrie tũmenye kana aheshimiwa arĩa angĩ makĩneo indo rĩ, we kana nĩ aneirwo kana ndanei.
So hii story ilinibamba sana 'cause kwa to understand ni hiyo story ni story na 5000 shillings walikuwa wamesikia sana pewa, si ndio?
Yeah.
Yeah.
And apart from that ni wako ready kujeni tubonge, si ndio?
Yeah. Hapo ameseti MP wa hiyo area ama MP wawili because amesema husikia pesa hutoka upfront.
Yeah. Yeah. Yes.
Na
So before afike tuambiwe
Yeah.
kwamba imeshaingia.
kama ishaingia ama ijaingia.
Mm.
Na anasema inapeangwa MP si governor, so we MP ndio tupatie yetu.
Yeah, yeah. Mm.
Yeah.
But ni culture mbaya sana hii.
Mm. Oh, hii culture ya nini ya handouts, eh?
Hii ya ma handouts hii.
But unajua kiasi mu understand kwa nini wase ikubali. Unajua ukiambia wase this is the naenda kukupatia handout, mse atakubali. Ukimwambia naenda kukupatia job atakubali. So now it's up to you as the leader kumpatia job instead of handouts.
Yeah, true.
Sijui kama pia mlichekile kuna post nani Natembeya alikuwa ameseti, na hiyo post ni basically manduthi. Manduthi na nini zikihepeshana maprado. Alafu ati kitu kama the audience na the politician are trying to rush to the venue. Mlichekia story?
Niliona, nimeona hata hiyo video, si ni hii ya juzi, si ni hii kitu hiyo tu tu.
Mm. Yeah. Yeah.
So apparently, and that's why wase wanaleta noma, ni wase wa nduthi wamekuwa wakilipwa and they move from town to town, like wanaweza travel from Nyeri to Laikipia kwa sababu hao ndio primary audience.
Yes. Mm.
Unaona huyu mse amelipwa.
Yeah.
Huyu ni mse amelipwa.
Kitu ni ilinibamba sana.
So
The speaker and listeners are competing to reach next venue. Mlima ni telezi.
ni noma.
Wachikimanduthi kibao zinaishia jo. Na hiyo unajua ni dangerous pia for watu kusumechiki wamechukua both lanes.
But
Sasa inaonyesha.
hii hata safety, so unashindwa oncoming zitaenda wapi?
Mm.
The other thing is kama hii entourage ilienda ikaua mtu na hata hakukuwa na crowd hiyo time, so saa hii in case anything ifanyike hapa hivi.
Yes. Mm.
So hii culture na pia I think wanafaa kujiuliza ndio wafike hapa, kwa nini haiko natural?
Yes.
Kwa nini lazima walipe, lazima wafanye hizi vitu zote?
Yes. Yeah. Alafu bado wana kitu nanibamba ni vile wana thump chest, unachikiwa kwa zile za the president is still popular, And unashindwa like why do we need to do this? Hii story ya nini? But apart from that, sijui kama umecheki story. So kulikuwa na a few stories, eh? Kulikuwa na moja ati residents of Maua were left in shock after discovering that a sewer line originally installed during former President Uhuru's tenure had been dug up and exposed just to be relaunched by President Ruto. The project, which has been in use for years, was bizarrely presented as a fresh development for the president to inaugurate.
Yeah.
Workers were instructed to expose the pipes so that the president could have something visible to launch during his visit. This sewer line has been here for years. They've dug it up for Ruto. Hiyo ni a resident alikuwa quoted akisema. So kitu kama hiki happen, who should be blamed? Should we blame the president ama should we blame the MPs and whatever watu wana organize the nini for yeye?
I think kutoka tu huko juu wanafaa kuwa wanajua juu si hizi picha za 2018 ziko.
Yeah.
Like kama Twitter tuko nazo, on X ziko, then advisors wake na hata yeye mwenyewe anafaa kuwa anajua hii ni kipindi, tuache vipindi.
Yeah.
Si walete project mpya juu unaona hata saa hii that tour ni a lot of vipindi.
Yes.
Na wamekuwa wakijua hata when si aliacha kulaunch vitu after Morara alianza kufanya Vampire Diaries.
Yeah.
Wanafaa kukuwa live to the fact that saa hii tuko kwa generation yenye tutawa call out.
Yeah, na information iko.
Tunaona na information iko, tutadig up, tutatuone hii kitu na launch ililaunchiwa 2018. So haizi sema ni ignorance, haizi kuwa ignorant of that fact.
Yeah.
So ni yeye na watu wake wote na ma MPs na MC juu wanajua, wanajua wako na hiyo information.
Yeah. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia Lemfi. Na reason ya kutumia Lemfi ni Lemfi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya Lemfi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. Lemfi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Na another reason ya kusign up kwa Lemfi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje ase? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to Lemfi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, wewe mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile Lemfi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nene. Alafu kitu ilikuwa funny ni kuna mpaka picha jo. Alafu nachiki, unajua kisogo ya Ruto waga tunaijua. So kuna mtu anaitwa Anwar Sadat. Tunachiki ni kisogo ya Ruto jo.
Yeah.
So Anwar Sadat alikuwa ameandika, "A fellow engineer from UAE just sent me this picture of Kenyan President Ruto launching a 2-inch sewer pipe which Ruto says will serve 13,000 people." Alafu msaka he asked if this was some extended April Fool's joke. I told him no, the president most likely thinks it's real. Unaendaje kulaunch pipe ya choo jo? Pia weka president.
Yeah, na wakaweka mpaka ile dimanga, wakaweka plaque na unajua ni do.
Mejo.
Ati this one was launched by Ruto ni, yani tu wache tu vitu, wache vipindi wafanye job.
Kumekuwa na vituko jo. Yeah. Na pia mlicheki nani alibonga kwa rally, anaitwa nani, Kanja.
Yeah.
Kanja alikuwa, was it Laikipia? No, alikuwa Nyeri kwa bongo fulani. Sijiona hata sikuona maendeleo yote ya hiyo, ilikuwa stopover.
Yeah. Yeah.
But I think they needed to get away from Nyeri town to avoid unnecessary chance.
Yeah.
So but I didn't understand, but pia yeye ina explain presence yake. Unajua kama IG ako hapo, makara, unajua pia they are half of the population.
Yeah. Yeah.
'Cause sijui kama ulicheki picha Cyprian Nyakundi.
Yeah.
Alikuwa amezoom in akasema, "Can you count the number of police officers?"
Eh, walikuwa wengi.
'Cause walikuwa kibao.
Hata ile tu ya Nairobi.
Ungefikiria ya ungekuwa unafikiria ni pass out yao.
Walikuwa kibao.
Na sijaiona nani akiinvitiwa kwa podium.
Nani?
Yeah, president nini?
Nani? Like mbigi wa makarao. Ati pia ati tuko na yeye hapa, asimame asalimia wananchi. As who? Unajua saa kazi yake should be felt, but si kuonekana sana.
Yes.
Yeah.
Yeah.
So ina tell vile nini hii mlima imekuwa ni kitu.
Imekuwa mlima.
Hii tour ilikuwa kuexpose inefficiency ya gava na pia zile places wamefail.
Yeah.
Juu unaona kama a 2 inch, unajua sahii wana dig out, literally wana dig out anything. So sahii niko sure Nyandarua washaambiwa place yenye anaenda kesho ama Kiambu washakuwa nao ma MPs na wako warned, if anything happens side yako, kukuwa na chance ni wewe.
Yeah. Kukikuwa na chance ni wewe.
So of course sahii wana try so much, inakaka agricultural show.
Yeah. Yeah.
As in, hakuna kitu real.
Yeah, ni
Yeah.
Ni sad, ni sad.
sad, ni sad. Ni sad sana. Unajua ukihave the president hiyo time ana launch pipe ya mavi, what if ilipuke jo? Hapo aje sasa lazima president atoke mbio.
Yeah.
Acheki, like kuna vitu zingine zile hazifai kuwa zina
Acha
'Cause
happen jo.
kujiseti.
hakuna warning kwa sinini, kwa locals.
Yeah. Yeah.
Mbona aje msikaachilie hii time.
Tuna launch.
Kuna kila alafu wao
Tuna launch pipe.
Yeah.
walaunch hiyo side ingine. Unajua pia anaweza amua kulaunch during a launch.
Yeah. Hey, but inakuwaga sad sana cause presidents wanafaa kuwa na launch projects zingine za ajabu.
Yeah, so
Najua
yeah.
Yeah.
ndio difference yetu na hizi country zingine. Nacheki, yeah. Alafu pipe ikilipuka, the first thing unasikia ni, "Oh shit."
Yeah. Yeah.
Then kila mtu anze kutoka mbio.
Yeah. 'Cause I was nini, kama ni chuo mi nilikuwa na expect new schools. Like, hizi jobs zenye watu sema ni za mkono, blue collar, plumbing, whatever.
Yeah.
Nilikuwa na expect akienda, akitoka, sijui alikuwa wapi, alikuwa Nairobi Open, hizo ma polytechnics.
Yeah.
I didn't see.
Yeah.
Nacheki kama ni shida kubwa ya ocha inakuanga ma hospitali, 'cause unapata most of the good hospitals ziko Nairobi na Kiambu.
Yeah.
Yes.
So una expect akienda huko na address matters health.
Yeah.
SHA haijakuwa ikifanya kazi. So saa hii ni juzi ilikuwa ni classroom yenye it wasn't even a government project.
Yes.
Kesho nini, leo sijui ni pipe 2 inch.
Pipe ya 2 inch.
You guy, unajua kuna place atapeleka kuni za kupika, you guy, at this level.
Yeah.
Kuna place ata show up na makaa.
Siwezi stuka. Naenda wa launch. Wataenda wa launch na wakate ribbon.
Lakini yeah.
Yeah.
Ah, siwezi stuka. Juu hata angeamua kuchukua shule fulani. Juu kuna chuo mob sana hizo area. Chuo ziko na noma ya roofing ama classes zimedunda.
Exactly.
Wangeenda wa renovate ama watengeneze hata sanitary za hizo choo, za hizo chuo.
Yeah.
But pipe ndio.
Alafu nini, hiyo naenda unakuwaga mtu wa Ol Kalou ama?
Ol Kalou ni kwetu jo.
Yeah.
Wewe ni Olkalou.
Ol Kalou, kwa kina Buda ni Ol Kalou.
Yeah. Cause umecheki kalinukia nani huko, eh?
You guy, Munyeki village, eh?
Kalinukia anaitwa nani? Ichung'wah jo.
Eh.
Yeah, Ichung'wah alitry kubonga hapo.
Uh-huh.
Watu wako wanataka kusikia jo. Hizo ni area za kina Ian na watu.
Akai ndĩmwĩre horerai, niĩ ndigambanĩrĩrwo. Hawa watu wa Kware, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa
Cheki wasako z.
Ate?
kabro, ipewe hawa vijana affordable housing.
Sipigi yangu kelele.
Rĩu mũnene, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo na ũrĩa.
Okay, ni sad lakini jo.
Mm.
Kuchekiani hiyo ni the fall from grace, eh? Eh, Kuzumsa alikuwa popular at some
Yeah.
Kuna time alikuwa popular for a minute and then now but pia yeye sidhani ni sijui amekuwa tu either anatafuta controversy ama anataka kukaribia hizo the powers that be.
point. Yeah.
Mm.
But analamba sana.
Mm.
Yeah.
And
Yeah.
Anakalamba.
that's when nilikuwa nakwambia huko Malaikipia sijui wapi, some village in Nyeri ajaingia mlima, you guy, ground
Hey.
Yeah.
watu wamejam serious.
Yeah.
Na Ol Kalou ni Somehow bado haja penetrate juu hajasimama Keno, and I'm not saying I do not wish him bad. Nataka hizi chance ndio I take back home like people are not happy. Akienda place if he had a successful trip round the mountain na hakuna chant yoyote, inaweza kuwa
Ah, angekuwa
Alafu hii pia naona ni poa ile design yeye watu wanaacha bonge, but sasa ma MP watu wako wanawakosea heshima. Nachekio kuzia pia bado kuna zile raha ziko uongo uongo, but tunaacha ni kama crowd inampatia ile respect ya the office.
Jobu niambie, huyu jamaa anafanya nini huku? Siende Kikuyu akafanya job? Si abaki tu kwake? Si hii area iko na watu wake?
Yeah.
Wakuwe huko ndio wana receive huu msee. Juu hii pesa tuna waste ya kupeleka watu wote raundi around the mountain, sijui ni hiyo hiyo tunadu nini, tunafanya nini? Mtu akae kwake angoje basi entourage ifike kwake.
Yeah.